Kuwaeleza umuhimu wa jambo la tathmini ya mazingira. Tuelezane pamoja mapema ili mradi nchi yetu isonge mbele. Watu nataka wafanye hiyo kazi. Wale ambao wameshawekeza, environmental audits zifanyike, na hizi zikifanyika, hata nyinyi sura zenu mtaziona vizuri zaidi. Kuna watu hapa wengine wana sura za kuchoka choka kwa sababu stress na mawazo nini, kazi hakuna. Lakini haya maviwanda yote, tuangalie maviwanda yote haya yana TAMA, yamefanywa TAMA, yamefanywa environment audit. Kwa nini hawafanyi? Na hili ni kuagiza sasa kwa mara, hakikisha viwanda vyote vilivyowekezwa tayari lazima zoezi la environmental audit lifanyike na wataalamu hawa waende wakafanye hiyo kazi. Lakini toa tangazo maalum, wawekezaji wote wasajili uwekezaji wao, waanze na mchakato wa tathmini ya kimazingira, na wataalamu wapo wa kufanya hiyo kazi. Ukifanya hiyo kazi, sitokuwa na sura za watu waliochoka wengine. Hawa ni wataalamu wakubwa, wabobezi, tunataka mambo yaende vizuri. Naomba niwaambie, mimi nitawalinda. Naomba niwaambie nitawalinda, na hasa wale wawekezaji wanaotumikisha wataalamu alafu hawataki kuwalipa. Nipige marufuku kwa wawekezaji wote wanaotumikisha wataalamu alafu hawataki kuwalipa gharama, alafu wanapita njia nyingine ya kisiasa, nataka cheti bila kukamilika utaalamu. Hilo jambo haliwezekani. Naamini mtaalamu aliolipwa vizuri atafanya kazi yake vizuri, atatoa ripoti nzuri na kwa wakati. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ibariki mazingira yetu. Asante sana kunisikiliza.
Jamani, hebu ongeza kilo za makofi hizo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, umetuelekeza mengi, umetufundisha mengi. Umenikumbusha usemi mmoja wanasema kwamba knowledge is power, but a shared one or a shared knowledge is even more powerful. Kwa hiyo tukitoka hapa, Mheshimiwa Waziri, naamini kabisa will be different kutoka tulikokuwa mwanzo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, wataalamu hawa walijua kabisa kwamba umetoka Dodoma, kwa sababu jana ilikuwa ni session moja nzito sana ambayo ndio moyo wa kuendesha nchi. Kwa hiyo wanatoa neno la shukrani na kuna mwenzao ambao ameandaliwa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani, kwa sababu wanajua kabisa hata maandiko yanatuambia kwamba kushukuru ni jambo jema. Angalia Zaburi ya 192. Macha, please.
Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa NEMC, mwenyekiti wetu Profesa Sowele, mkurugenzi mkuu wa NEMC, wanachama wenzangu wa TEA, tunashukuru kwa speech nzuri ambayo hii ni mara yangu ya kwanza kutoa vote of thanks au kutoa speech mbele ya mwanasiasa. Na wakati napewa jukumu hili niliuliza kwanza namna ya kufanya, nikaambiwa kwamba tukao usikilize, ukishasikiliza useme asante kwa kila mmoja wapo. Kwa hiyo toka mwanzo mpaka mwisho wa hotuba yako, naomba niseme kwamba umetupa morali. Morali ya kwamba binadamu yoyote anapofanya kazi afu akawa appreciated, Siku zote unamwongezea morali. Kwa hiyo naomba niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, toka tumekutana na wewe siku ya kwanza hapa hapa ndani na mpaka leo bado umesimamia neno lako la kwamba sisi ni muhimu. Na siku ile ambapo tulisimama hapa tukakuelezea nini maana ya TAM, ile neno umeondoka nalo. Ni kweli haukuwa mnafiki kwa sababu umesimama nalo leo. Tunashukuru kwa hilo. Ya kama mwenyekiti wangu alivyosema kwamba umuhimu wetu si tu kwa elimu tunayoitoa, lakini pia kwa mapato yanayopatikana ya aina mbili, mapato NEMC na pia kwa upande wa kodi. Tunashukuru sana pia umerecognize hilo. Tunakuahidi ya kwamba nina imani baada ya mazungumzo ya leo na NEMC kuhusiana na swala la namna ya kuimarisha ufanyaji wetu wa kazi, tutaendelea kuimarika zaidi, na bila shaka kwenye AGM inayokuja tutakupa ya kwamba toka ulipo sign kanuni mpya mpaka leo nini kimetokea. Na hii inakuwa na confidence kwa sababu ya uhusiano mkubwa uliopo kati ya chama chetu, wanachama wetu pamoja na NEMC. Mimi nimeanza ESIA mwaka 2013 kama mshauri mwelekezi. Naweza niseme kwamba awamu hii ni kwamba uhusiano kati ya NEMC na wanachama umeimarika sana. Kuhusu swala la uadilifu, nimeshukuru kwanza umeongelea swala la umuhimu wa TAM, na nashukuru kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tulioko huku sio wanasheria wala sio wawekezaji, ila ni wataalamu, ambao wataalamu kazi yetu ni kuangalia majukumu ya kwanza, I mean, objective ya kwanza na ya pili ya TAM, ambapo ya kwanza ni kutunza mazingira, na tunatunza mazingira kwa kutumia profession zetu, na ya pili ni kubadilishana uzoefu. Kubadilishana uzoefu huko tumekuzungumza, ambapo kuna wanaolala, waliotambaa, wanaotembea na wanaokimbia. Kwa hiyo kwenye chama chetu tutafanya hivyo. Nimeshukuru kwenye hiki hujazungumzia sana kwamba ni toko la sheria, ila umesema kwamba wale wanaolalamikia sheria inawezekana kwamba hatutunzi vizuri, ambao ni kweli jamani, si ndio? Naomba nitoe mfano kwa sababu umeutoa. Kamal Steel. Kamal Steel nilikutana nao kwa mara ya kwanza mwaka 2013, 2014. Walikuwa ni wateja wangu mpaka sasa hivi. Na ilikuwa ni vita kwa sababu ndio walikuwa wamekuja nchini wanataka kuwekeza. Mimi baada ya hapo nilifikiri hawatakuja tena. Mwaka 2017 waliita kwenda kuwafanyia audit, mpaka leo nafanyaga audit. Kwa hiyo nashukuru kwa credit hiyo binafsi. Kwenye swala la ulipaji ada, naomba niseme kwamba tulipokuwa tumeanza na tulipo ni mwendo mzuri. Tuna mazungumzo na NEMC mmoja mmoja wakati ya kulipa malimbikizo kwa sababu ni kubwa sana, na pia kwa upande wetu naweza nikasema kwamba tumeongezeka kidogo, lakini pia tunashukuru kwa msukumo ambao umeutoa, na pia tunashukuru pia kwa kanuni ambazo zimepita ambazo zitamlazimisha kila mwanachama kuwa na kuingia kwenye chama chetu ili baadaye waweze kuwa categorized. Tunakuahidi ripoti nzuri, lakini ripoti nzuri haiwezi ikatokana na maneno ambayo nazungumza leo, lakini inatokana na mfumo. Mojawapo ya mfumo ambao tunaanza nao ni leo, kwa sababu kwenye kanuni ambazo tumezipitisha zimezungumzia swala la kujengeana uwezo. Kwa hiyo tutaweka utaratibu ambao siku tunakutana tena, sio tu kwamba utasita kusaini ripoti, I mean cheti, ila utakigombania kukisaini haraka hata bila ofisi yako kupitia, kwa sababu kuna mfumo ambao NEMC pamoja na TEA unadhibiti ubora wa hizi ripoti. Pia umetupa changamoto ya kwamba kuna issue ya climate change. Ukasema kwamba tujikite katika maandiko. Juzi tulikuwa na ziara na mkurugenzi mkuu wa NEMC na nimeona dhamira yake ya kuwekeza kwenye research and publication. Research and publication. Nafikiri ni eneo ambalo sisi kama TEA pia tunaweza tukachangia sana, kwa sababu kwa kila andiko tunalolifanya ni lazima tutafute baseline information. Zile baseline information tukiziwasilisha NEMC inaweza kama ni kama ndio mwanzo wa kufanya haya maandiko.
Na pia tunafanya annual compliance audit ambayo tunalinganisha zile taarifa za awali pamoja na uendelezaji wa usimamizi wa mazingira unaendelea kwa namna gani. Kwa hiyo naomba tukuhakikishie kwamba kwa kushirikiana na NEMC tunaweza tukajikita, tunaweza tukawa na msaada mkubwa sana kwenye kufanya tafiti. Lakini pia sisi kama chama chetu ni wanachama wa chama cha Tanzania Private Sector Foundation, we are member of, na pia moja mmoja wa kwetu ni tuko kwenye vyama vya kisekta kama Tanzania Chamber of Mines, ambapo sio tu kwamba tunasubiri pia tuelekezwe cha kufanya, lakini tunategemea pia kufanyia kazi kauli mbalimbali ambazo zimetolewa. Kwa mfano kama kwenye TEA tunafikiria kushirikiana pamoja na Tanzania Chamber of Mines kuitisha mdahalo wa kuhusiana na kauli ya mama kwamba kwa nini tusichimbe madini kwenye maeneo ambapo yametunzwa. Sasa badala ya kusubiri tuitwe wakati wa kureview sheria, tunaona kwamba ni vema tukaanza sasa ili tuwe na mchango kwenye hili. Na pia kwenye swala la climate change, zaidi tu ya TAM tunafanya pia research na tunafanya pia monitoring kwenye shughuli zinazofanyika, na pia tunaamini kwamba kwa kutumia hii idara tunaweza tukafanya mambo mengi kwenye hilo swala. Kwenye matumizi ya zebaki pia ni eneo ambalo umetuelekeza tufanye kazi ya ziada, na naomba niseme kwamba kwenye swala hili tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Maji, kwa sababu Wizara ya Maji wana utaratibu wa ku manage haya mambo kwa kutumia sheria yao ambayo imeelekeza kuwa na mtu ambao anaitwa approved professional person, ambao pia wametoa miongozo ya namna ya kutengeneza haya mabwawa ambayo yanaweza kudhibiti hizi taka. So kwa hiyo nafikiri kwamba kutumia hizi kanuni, kwa kutumia hizi miongozo pamoja na kanuni ambazo za kisekta inaweza kutusaidia pia kwa umoja wetu kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Kingine ni kuhusiana na biashara ambayo kwa langu la mwisho tunashukuru. Kama ulivyosema ni kwamba wengi hapa huenda wanaona kwamba biashara hii ya EIA hailipi kwa sababu hakuna kazi, tungeweza tuka exploit our knowledge, lakini kwa maelekezo ambayo yamepeleka NEMC ambayo kimsingi ni kama vile biashara kusukuma biashara kwetu. Tunashukuru kwa hilo na tunakuahidi kwamba kwa ulinzi wako ambao umetuahidi tutafanya kazi kwa weledi ili kuhakikisha kwamba Tanzania ni salama kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Asante sana. Asante sana.